Afungue basi.
Toa gari.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kila mtu hapa ana programu ya kuishi, kununua, kujenga, kufanya nini. Yaani amesahau dunia kwamba huu umauti ni wakati wowote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona hivyo akasema, la tansal mauta fa innahu mauta la yansaka, usisahau umauti na umauti hautakusahau muda ukifika. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba tufanye ibada kwa sababu sisi tumuumba kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa tusijisahau, vijana ndio wanajidanganya kabisa, wanajipangia mimi bado kijana, mimi bado mdogo, mpaka tutakapofika miaka 70 80, na aliyekueleza wewe utafika miaka 70 nani? Na wakati unaelewa changa kama huyu jana mchanga amekufa tumboni na anazaliwa anakufa, mwaka mmoja anakufa. Hivyo hivyo Mungu anatuonyesha sisi kwamba usijisahau, lengo la kuletwa hapa duniani ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunakumbushana jamani, kuswali kwanza, kichwa cha Uislamu kwanza ni kuswali, na kuswali ni bure, misikiti kila kitu kiko bure, hakuna anayedaiwa. Kuswali jamani, kuswali, yalla yalla, kuswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa sura ya kawaida ni jambo ambalo linatisha. Kwa kawaida ukiangalia mauti uyasikie tu kwa watu, na hasa ya namna hii watu wengi tunakuwa tunatoka katika hizi njia. Ndio maana nataka kusema jambo kama hili linapotokea, tunatakiwa hususan sisi tunaobakia tuwe na malengo. Malengo kwamba huyu aliyeondoka kichanga, ukiwa na imani kwamba utakutana naye tena mbele. Hii ni kadari, na kadari nyingine huwa zinaondoka kwa dua, lakini kama hii ni kadari ambayo wakati pia unakuwa umefika. Unachotakiwa kutiana moyo badala ya kutiana maneno ya kinafiki na kuzungumza unafiki. Hivi vitu si vyepesi. Nashukuru Allah kunipa huu mtihani wakati huu. Ningelikuwa kipindi kile bado nipo katika ujahili, sijui kungesemwa nini au mimi mwenyewe ningefanya nini. Lazima tuwe na subira, na mimi mniombee dua niwe na subira zaidi. Huu mtihani umekuwa mkubwa sana.
Amin. Amin. Allahumma amin.
Sasa tusifikirie tu kwamba hii jambo jepesi. Nashukuru tena, nasema alhamdulillah kwa sababu hii ni kheri kwangu pengine, lakini pia dua zinahitajika, na mniombee na tumuombee maghfira huyu marehemu.
Alhamdulillah. Amin. Allahumma amin.
Huyu mwingine hana tatizo, lakini tukianza kuzungumza unafiki, mkaleta tena unafiki, tukazungumza yasiokuwepo hapa, hatutapata baraka ya jambo kama hili. Mimi naomba Mungu anipe subira, na nyie pia mniombee Mungu, kwa sababu si jambo jepesi. Nimepata mitihani wala sijashtuka, lakini hili kidogo naona kama naota. Niombeni dua nifanikiwe, maana nikifeli hapa ndo sina dini tena.
Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kuja kushuhudia tukio kama hili, na hii yatosha kwamba ni mauidha kamili kwa kila mwanadamu atakiwa azingatie na atafakari kwa tukio kama hili ambapo kwamba limetukusanya sisi hapa kwa muda kama huu. Binadamu katika hii ardhi atakiwa afanye nini? Binadamu atakiwa ajiulize, nimetoka wapi, niko wapi, naelekea wapi na nitafika wapi?
Hapahitajiki kuzungumza lolote katika mazishi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia yatosha kwamba yale mauti ni mauidha kwa mwanadamu, kwamba ndugu yangu ilikuwa kitembea mwenyewe hawezi tena, tunambeba. Ndugu yetu ilikuwa kikoga mwenyewe, leo anakogeshwa. Ndugu yetu ilikuwa kiswali mwenyewe, leo tunamswalia. Kwa hivyo hii yatosha kwamba ni mazingatio kwa mwanadamu afikirie. Ni lazima sisi tufikirie na tuzingatie mambo kama haya, na kitu ambacho kwamba sisi kitakachokumsaidia almarhuma ambaye yuko hapa ni sisi tukithirishe kumwombea dua.
Amin.
Maiti ananufaika na dua zetu, na hata sisi tunanufaika na maiti, kwa sababu unapomtolea salamu maiti, ile salamu ni dua, na yeye vile vile anakurudisha salamu, salamu ile kwako wewe inakuwa nini?
Amin.
Ni dua. Kwa hivyo kitu kikubwa anachotaka kwetu sisi ni tumwombee dua yeye sana, na ndugu yetu Mzee Yusuf ambaye yuko hapa tumuombeni dua sana sana, kwa sababu ni mtihani mkubwa uliompata.
Naam.
Manake ni mtihani umempiga pigo moja, lakini ni mtihani mkubwa sana. Na kulingana na hali kama alivyotueleza, angekuwa yuko katika kipindi kile, lakini amshukuru Mwenyezi Mungu, mtihani huu umemfika na yuko katika hali nyingine. Ni sisi tumuombe dua Mwenyezi Mungu ampe subra katika mtihani kama huu.
Naam. Naam.
Inshallah subra kama hii ni haitopotea, Mwenyezi Mungu aiweke katika mizani ya hasanati yake siku ya Kiyama.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke mahala pema.
Amin.
Mazingo imetokea Burundi.
Haya, bismillah.
Ahsana ghaza'atahu wa ghafara limayyit inshallah.
Odi odi. Kampe mkono. Odi bwana mdogo. Bwana, naomba idhini yako. Asante bwana. Jamani, ile jamani, mwangalie jamaa, mtu amefiwa mpige namna hiyo na mtu amelala kabisa.
Wewe niambie kama kuna utumwa wote.
Bwana majonzi.